Pigo ya ine sasa. Pigo ya ine inasema jua litaunguza watu kwa moto, na watu wa kuunguzwa kwa moto mkubwa, wana wa Mungu watalindwa. Jua halitakupiga mchana. Yeremia anasema vile. Ni kusema jua kuwaka ni sababu watu walikwisha kuabudu Mungu jua. Watu wanaoabudu siku ya kwanza ya juma ni siku kuu ya Mungu jua. Wale wote wanaopumzika dimashi wanakuwa katika tabu, sababu wao wote watahesabiwa kuwa ni waabudu Mungu jua. Sasa ile jua inafaa iwake ilunguze wote ambao walikuwa wakiabudu ule Mungu jua. Pale ndipo kwenye hatari. Dimashi ndiyo alama ya mnyama, tutajifunza kayo baadaye, lakini mjue ya kwamba haiyakuwa alama sasa, sababu hayo haiyatangazwa. Ufalme wa Kirumi na ufalme wa Kiamerika na Kiamerika kipagani, Kikristu na Kiamerika kipagani wakishaungana, wakati watakapotangaza dimashe kuwa siku kuu, Sabato ikatazwe na vendredi ikatazwe, ya watu ya Waislamu haisikue na ya Waadventista isikuwe, kubakie tu siku moja ya kuabudu. Pale pale itakuwa imeisha kuwa alama ya mnyama. Sasa wakati hapa sasa wanapopumzika dimashe, tusiwaambie kwamba wako mwalama. Hapana, bado hayakuwa alama ya mnyama, inakuwa tu siku zingine tu, saa zingine, lakini haiko siku ya kupumzika. Sasa pale inafaa tujihadhari ile alama wakati wataitangazaka, wewe mwenyewe utaendelesha kupumzika ile dimanche, utakuwa muhatari, utakuwa umeisha ingia katika alama ya mnyama. Siku sasa pigo ya ine itamwangiwa kwa wale wote ambao walishabakilia muile mkuabudu ile siku ya dimanche, ile siku ya kwanza ya juma. Pale pale itakuwa imekuwa alama ya mnyama, na ya wote watakao kuwa ndani ya ile alama wataunguzwa na ile jua, sababu ni jua, ni siku ya Mungu jua.
Yeah.
Pigo ya tano sasa. Hayo pigo ya tano inasema kiti cha mnyama ufalme wake utatiwa giza, wakitoa sauti ya shangwe na za kuchekelea. Kundi la waovu linajiandaa kusema lipige wale watu wa Mungu. Sasa wakati watakapoona kwamba wamekwisha kupatwa na yale mapigo ya damu, ya jipu, ya jua, watakasirikia watu wa Mungu, watatafuta namna gani wanaweza kuwapata na kuwaua. Lakini wakati watakuwa wakijiandaa, kutakuwa giza kubwa nene. Ile giza itawafunika na kusahau mawazo waliokuwa nao wakusema waende waue watu wa Mungu. Mawazo yao yatawapotea sababu ya maumivu na wakati wa kushangalia ile giza. Hiyo ndiyo pigo ya tano. Mungu ajalie watu wote wanaosikia habari hii waweze kujua ya kwamba siku za mwisho hizi zinaelekea kwenye hatari. Watu wajihadhari, wasifikiwe na ile mapigo.